Khadija Kopa kama tunavyojua, malkia wa mipasho, nguli wa muziki wa taarab kutokea Bongo hapa, amezungumza kwa nafasi yake kama mama wa bibie Zuchu. Khadija Kopa yeye binafsi mara nyingi huwaga anazungumzia kuhusiana na yale ambayo anayafahamu na ambayo anayaelewa.
Since the moment I've been dreaming of the moonlight.
Kwa mwanzoni alikuwa akikana na kukataa kabisa kwamba haelewi wala hafahamu chochote kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya binti yake Zuchu ama Zuhura pamoja na Bwana Nasibu Diamond Platnumz.
We got a long ride ahead, need to leave in no time. Holding your eyes, reflection of my sin.
Lakini kadri masiku na miaka ilivyokatika, bi mkubwa mwenyewe akaanza kulainisha na kuweza kuelewa ni nini malengo ya vijana wake hawa wawili.
Running for be there is nothing there. Feeling adventurous and brave.
Sasa kulingana na jinsi ambavyo watu wanachukulia sasa hivi, jinsi ambavyo Zuchu ameweza kuingia katika trending hapa za kuonekana kama anaforce ndoa kwa Diamond Platnumz, baadhi ya mashabiki na watu wa Wasafi, watangazaji na wengineo, pia wakataka kuandaa kama kaji kampeni fulani za kumpromotia Zuchu na kuprint t-shirt ili Zuchu aweze kuolewa.
Hey, when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna
Sasa hiyo yote ilizua mjadala, lakini pia haikumpendeza wala haikukaa vizuri kwake yeye Bi Zuhura, ambaye aliona hii ni kama ikimshusha yeye, kwa sababu picha ya nje kwenye watu ama wadau wengine wangemchukulia kama anaiforce hivi ndoa, jambo ambalo yeye mwenyewe hakulipenda wala hakutaka liwe hivyo, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ni star mkubwa, na kama mtu ana malengo ya kutaka kufunga naye ndoa, basi haikuwa na haja mpaka yeye aanze kupromoti mitandaoni, kuanza kuforce hivi.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Hapa tu ndipo ambapo palipoweza kumkera, lakini all in all haya mambo ni mambo ambayo yanakuwa ya mpito.
Maybe the thunder won't even let us reach to.
Mapenzi ya kweli bwana, siku zote huwaga hayanaga pingamizi wala kitu chochote.
Feel adventurous and brave. Hey, when I'm with you, that's how I do.
Sasa wameweza kusameheana, na si mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu.
We are gonna run the night away.
Naweza nikasema hili imefika takribani mara hata ya 6, 7 na kuendelea huko kwa kuweza kuchebuana na kukerana kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Now we are one, and like you, I wanna
Zimetokea sana, na wewe kama shabiki mfuatiliaji, bila ya shaka umeweza kuona mara nyingi ambavyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walivyokuwa wakigombana na kupishana. Sasa safari hii bi mkubwa amefunguka kwa kudai kwamba Diamond anaonyesha nia moja kwa moja ya kutaka kumchukua bibi Zuchu na kwenda kuoa kabisa, kuishi naye, kwa sababu kadri ambavyo namba za miaka zinaongezeka kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwa sasa na ile nia madhubuti, wanasema nia thabiti ya kutaka kumchukua bibi Zuchu kihalali kabisa, awe mama watoto wake wa halali, waishi nyumbani, pika pakua, wawalee watoto, waendeleze na maisha mengine tena.
feel adventurous and brave. Hey, when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love.
Na of course Zuchu ni dada fulani hivi humble, mwenye care kubwa sana, hanaga shida wala matatizo na mtu.
Yeah, I am curious, I am curious. I wanna see the world.
So hata kuishi na watoto hata wa Diamond kama akina Tiffah ambapo huwaga wanakujaga naye pia tunamuona jinsi ambavyo anaenjoy nao, ana bang nao, lakini pia jinsi ambavyo anakuwa wakiroll na Diamond Platnumz pamoja na yeye ni ishara kwamba hana baya, kwa sababu ni watoto wake tayari ameshamkuta nao. Hivyo basi hana budi naye kuchukua nafasi kama mama kuendelea kukaa na kuishi vyema pamoja na kuwafundisha maadili mema watoto hao. Sasa bibi Khadija Kopa yeye hana
This is the